Leo Novemba 13 mwaka 2017 ndio ilikuwa ile siku iliyokuwa ikisubiriwa na Watanzania wengi kutokana na Mahakama Kuu ilitangaza kuwa ndio siku ambayo itatoa hukumu ya mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu kuhusiana na kesi yake ya kudaiwa kuua bila kukusudia. Mahakama Kuu leo imetoa hukumu ya kesi hiyo na kumkuta Lulu na hatia ya kuua bila kukusudia. Hivyo amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kumuua bila kukusudia msanii mwenzake marehemu Steven Kanumba. Kwenye social networks kila mmoja amepokea kwa namna yake taarifa hizo kutokana na baadhi ya watu hawakuwaza kama itatokea hukumu ya namna hiyo. Muda mchache tu baada ya taarifa za Lulu kuhukumiwa miaka 2 kwenda jela, hiki ndicho ambacho wameandika mastaa mbalimbali katika social networks zao. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz hakuacha kuonyesha kuguswa kwake baada ya kupata habari za mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela, na huu ndio ujumbe wa wazi wa Diamond aliyoupost katika Instagram account yake kwenda kwa Lulu. Mwenyezi Mungu ameamua kukupa mtihani huu wewe kwa sababu anaamini wewe ni shujaa na imara. Pia anaamini wewe ndio msichana pekee unayeweza kuhimili mtihani huu. Hivyo usisononeke, make him proud. Mwigizaji Wema Sepetu alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuposti ujumbe kuhusiana na Lulu. Wema ameandika hivi katika posti yake ya Instagram: Da, speechless. Pole my baby, this too shall pass, na kuweka viemoji vya huzuni. Mwigizaji Kulwa Kikumba ambaye wengi tunamfahamu kama Dude, yeye amepost picha ya zamani akiwa na Lulu na kuandika hivi katika page yake Instagram: wote ni wasanii, wote ni watu wetu wa karibu, na iliyotokea kwa bahati mbaya, leo Lulu kahukumiwa jela miaka 2. Naye msanii wa Bongo Flava Shetta ameandika hivi kwenye picha yake akiwa na Lulu katika page yake ya Instagram: you will be okay. Hao ni baadhi tu ya mastaa walioguswa na hukumu ya Lulu iliyotolewa leo Novemba 13 mwaka 2017. Endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kupata stories na updates kama hizi, na tembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.